Tusalie pwani ya Kenya ambako mwanahabari wetu Brian Obuya yuko katika hospitali ya Malindi naye na tunaungana naye moja kwa moja atupe habari za hivi punde kuhusiana na takwimu za waliofikishwa hospitalini na maiti za wafu Shakahola. Brian, ni kipi kigeni ambacho tunakijua kufikia sasa?
Shukran Mwitiriri, na ni kwamba tu basi tuko hapa sasa katika makafani ya hospitali hii ya Malindi ambapo mengi yanaendelea, lakini shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa tu ni kwamba kuna wale ambao ni wengi ule upande wa nyuma wanaozidi kuwatafuta jamaa zao ama kuweza kupiga ripoti katika lile dawati la shirika la Msalaba Mwekundu, dawati ambalo lilifunguliwa siku kadhaa zilizopita ili kuwasaidia jamaa kuwatafuta watu wao wale ambao wanadhani ama wana sababu ya kufikiri kwamba huenda walijiunga na kanisa hilo la mhubiri huyo Tata Paul Mackenzie. Nambari ya wale ambao wamefika hapa kuripoti kufikia muda usiokuwa mrefu sana uliopita ni kwamba idadi hii imefikia watu 374, huku wale ambao wameokolewa kutoka kule msituni Chakama wakifikia watu 40 kwa sasa, wale ambao wameweza kuokolewa kutoka kule. Na leo hii nikizungumza na mmojawapo wa wale ambao wanasimamia operesheni hiyo, wakisema kwamba wanatarajia leo na tunatumai ifanyike vile kwamba wataweza kuwaokoa watu hata zaidi, kwa sababu sasa wameiweka operesheni yao sio tu katika kufukua maiti, lakini sasa wameweka ile nguvu yote katika kuhakikisha kwamba wanapata wale ambao wapo hai, na sasa watu wameingia mle ndani katika ile hali ya kuweza kutafuta wale ambao wako mle ndani. Unachoona pale tu kidogo kuna kuchimba chimba, manake naambiwa gavana wa kaunti atakuwa ni mwenye kuwasili katika eneo hili muda wote kufikia muda wote kutoka sasa kuweza tu kuangalia hali inavyoendelea, na ndio matayarisho tu yenyewe wanayofanya kuweza kujua inakuwaje. Kule mbele kabisa ni yale makafani tamba ambayo nilikuwa nimekueleza hapo juzi, ambayo yalikuwa yametolewa na shirika la Msalaba Mwekundu yenye uwezo wa kuhifadhi mili ipatayo takriban 300. Hivi tunavyozungumza mashine yenyewe imefunguliwa, tunaona kwamba inaendelea kupatapata ule mvuke wa kuweza kufanya uhifadhi. Ilitolewa ama kuletwa hapa kwa ajili ya sababu kwamba yale makafani ya Kilifi na hii hapa ya Malindi yalikuwa yamejaa na kidogo yanazidiwa na ile idadi kubwa ya watu ambao wameweza kufukuliwa katika eneo lile. Kumekuwa kukinyesha Mwitiriri, kumenyesha sana huku Malindi ambao si kawaida, ama hii kaunti ya Kilifi kuanzia jana mwendo wa saa 8 usiku. Kwa hivyo hata kule nje ambako hatujafika kwamba kila eneo hili kumefurika, hata hapa katika makafani yenyewe pamejaa maji. Kwa hivyo anapokuja gavana, wacha hata wafike wakaona jinsi ambavyo panakakaa hapa kidogo, waweze kuangalia wafanyafanya mawili matatu mambo kama yale, kuhakikisha kwamba maeneo kama haya yanakuwa ni yenye kuhakikisha kwamba shughuli nzima zinafanyika bila kutatizika, kwa sababu hata wale wengi ambao wako ule upande wa pili wa hospitali vile vile wameweza kuwekwa kando kidogo, nafasi haiwatoshi kwa sababu kunanyesha na eneo lenyewe limeweza kufurika kwa ajili ya mvua kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kunyesha. Inatarajiwa kwamba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki atakuwa ni mwenye kufika ule upande wa Shakahola, kilomita takriban 115 kutoka hapa Malindi, ambapo mwenzangu Kevin Mutai anakita kambi, amekita kambi takriban sasa wiki moja kuweza kukujuzeni na mengi ambayo yanafanyika upande ule. Labda tutakuwa tunajua ni kwamba ni nini kimekuwa chenye kusemekana kule. Lile ambalo tuna haja nalo sana, ambalo tunatarajia sana tuweze kumuuliza maswali magumu kulihusu ni kuhusiana na kule kuzuiliwa kwa wanahabari kuweza kuingia katika eneo lile na kuhakikisha kwamba tunakuleteeni taarifa zenyewe kadri zinapotukia kule, na sio tu kuweza kuwapa ile idadi ambayo inaweza kupeanwa ama kuweza kutajwa na maafisa wa polisi baada ya shughuli yenyewe. Kwa hivyo kufikia sasa Mwitiriri, hali ndio ile. Maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa kuhusiana na kule kuachiliwa kwa mchungaji huyo Tata Paul Mackenzie. Nimeona kwamba kuna barua ambayo imeingia kutoka kwa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ikielezea tu ni yepi amekuwa akifanyika na ni vipi ambavyo mchungaji huyo aliwahi kushtakiwa kwa ajili ya maswala ya kule kuwafunza watoto na wale Na wale wafuasi wake katika itikadi zake kali na kuweza kuachiliwa wakati mmoja. Kwa hivyo ndio mambo kabisa, mambo chungu nzima, hali ya hewa inatatiza, sijui kule Shakahola kuko vipi, lakini hapa Malindi na hata kule Kilifi tulikoanzia ni kwamba mvua yenyewe inakuwa ni yenye kunyesha kweli kweli, na kadri inavyokuwa ni yenye kunyesha vile shughuli zinatatizika. Kwa hivyo tunakita kambi tu kuweza kuhakikisha kwamba tunakuleteeni na taarifa hizi zinapochipuka kwa njia ambayo inaendelea kuwa tendeti kama ilivyo kawaida yetu. Fred.
Shukran sana Brian Obuya, kazi kuntu ambayo mnafanya kule mkiwa na Kevin Mtai na wapiga picha wetu wote ambao mko nao kule. Tutarudi kwako baadaye baadaye, hasa kwa taarifa zetu za saa 1 jioni. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana, taarifa ambayo inaendelea kuleta